30 dakika zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Kama unavyofahamu ni Ijumaa, tunaingia katika ile sehemu yetu ya Jamvi la Burudani. Leo hii tunataka kuangazia swala la mitindo. Je, ni talanta ama ni kipaji ama vile vile ni mazoezi ambayo mtu anajikuza kuhakikisha kwamba anafikia yale malengo yake, kwa sababu wengi wanawaona wana mitindo kadha wa kadha. Wamekuwepo kina Ajuma kwa muda mrefu ambao wengi waliofahamu na kuwajua kwa kuonekana kwenye magazeti, kuonekana katika runinga wakionyesha mavazi na mitindo mbalimbali. Lakini mitindo imekuwa ikibadilika. Kuna mitindo ya Afrika ambayo pia imekuwa ikikua. Wana mitindo wa Afrika pia wamekuwa wakija na mavazi yao wakitaka kuyaonesha. Kwa sababu gani? Je, Afrika imekuwa kwa kiwango gani katika sanaa hii ya uanamitindo na vile vile kuonesha vipaji ya nguo, mavazi, vitu tofauti tofauti? Ni masuala ambayo tutakuwa tukijaribu kuyazamia katika jisaji moja na nusu lijalo ili kuweza kufahamu, je, wanamitindo wamekuwa kwa kiwango gani? Studioni ninaye kijana Aaron Mutai ambaye ni mwanamitindo, lakini anasema yeye si mwanamitindo peke yake ambaye yupo hapa. Lakini kabla ya kuingia kuzungumza naye, nataka tuangazie taarifa hii ili ndio baadaye tuje tupige story naye Aaron Mutai. Hatua mpya ya kihistoria imewekwa katika eneo la Fort Jesus kufuatia uzinduzi wa kibao kinachomtambua mbunifu aliyechora ramani ya ngome hiyo ya karne ya 16, Muitaliano Giovanni Battista Cairati. Waziri wa Utamaduni Hannah Wendot Cheptumo ameahidi serikali itaendelea kulinda na kuhifadhi maeneo ya historia kupitia makavazi ya kitaifa nchini. Uzinduzi huo unatarajiwa kuongeza thamani ya kihistoria ya Fort Jesus na kuvutia watalii zaidi. Balozi wa Italia nchini Vincenzo Monaco amesema hafla hiyo inaashiria ya urithi wa pamoja wa kuimarika kwa uhusiano kati ya Kenya na Italia.
Called house was built by the Portuguese, as we all know. But the architect who drew the plans for this particular building is from Italy. So the Italian government thought it wise that the presence and also that information has to come out so that when people visit here, not only that we should know that this building was built by the Portuguese, but at least the architect was done by somebody from the Italian government.
Today we remember this Italian famous architect, Giovan Battista Cairati, who is the man behind this amazing fortress. But we are here also to strengthen our cultural and people-to-people bonds, and it is one of the possible grounds on which further strengthen our relations.
This person who drew this never stepped in this particular place, but his works have reached here. And it has taken so many years for it to be noted. But history never forgets. It was never forgotten, and a time has come that it has been put on the wall, and everybody will come to this Fort Jesus, will be reading that and be able to know who are the people who contributed to this amazing World Heritage Site.
Washukiwa katika visa tofauti vya mauaji vilivyoripotiwa hivi karibuni kaunti ya Nakuru wameshtakiwa katika mahakama ya kaunti hiyo. Katika kisa cha kwanza, watu wanne wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya wanandoa wakongwe pamoja na mashahidi wao katika ununuzi wa shamba eneo la Salgaa Rongai mwezi Novemba mwaka uliopita. Wengine wawili wameshtakiwa kwa mauaji ya wake zao katika eneo la Bahati mwezi huu. Ken Gashuhi anaarifu.
Baada ya msururu wa visa vya mauaji sehemu tofauti za Nakuru, hatimaye washukiwa wa mauaji hayo wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa. Evans Abuti alishtakiwa na mauaji ya mkewe Jacqueline Awuor tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu, ambapo mwili wa marehemu ulipatikana kwenye timbo moja eneo la Bahati ukiwa umekatwa kichwa.
9 mwezi wa 3 2026 pale Maili 10 area ambayo iko Nakuru North Sub County, jimbo la Nakuru, ulimuua Jacqueline Owuor Indakwa. Ni kweli ama si kweli?
Jaji Patricia Gichohi alielekeza Abuti kuzuiliwa katika gereza la Nakuru hadi tarehe 30 mwezi huu ambapo kesi hiyo itatajwa.
Paul Ndung'u Gathiru, Alas Jango.
Paul Ndung'u naye alishtakiwa kwa kosa la kumuua mpenziwe Mary Njoki wa miaka 42 kwa kumkatakata kwa upanga baada ya kumfumania na mwanamume mwingine nyumbani kwa marehemu eneo la Nyathuna Bahati. Jaji Gichohi alimwachilia Ndung'u kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslim, kesi hiyo ikiratibiwa kutajwa tena Mei 7. Na katika kesi nyingine, washukiwa Richard Wanjala, Michael Kipsang, Eli Njuguna na Collins Wekesa walishtakiwa na mauaji ya watu watatu katika eneo la Salgaa mwezi Novemba mwaka uliopita. Wanne hao walishtakiwa na mauaji ya wanandoa wakongwe Joseph Kihiti wa miaka 90 na mkewe Betrosa Wanjiku wa miaka 63. Pia wanasemekana kumuua Margaret Wambui aliyekuwa shahidi wa wanandoa hao katika makubaliano ya kununua shamba kutoka kwa mmoja wa washukiwa hao.
Shtakiwa na shtaka la mauaji kinyume na sheria, na maelezo ni kuwa mnamo tarehe 7 mwezi wa Novemba 2025 pale Mosayet Village ambayo iko Salgaa area, Rongai Sub County, jimbo la Nakuru, mlimuua Margaret Wambui Mwangi. Ni kweli ama si kweli? Watatu Eli.
Wote walikanusha mashtaka hayo, mahakama ikielekeza wazuiliwe rumande ya Nakuru. Ken Gachuhi, KTN.
Mwendesha bodaboda wa umri wa kati ameuawa mapema leo asubuhi katika kijiji cha Antobetwe, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Inaripotiwa kuwa marehemu aliyetambulika kama Rogers Mutua alikuwa akielekea nyumbani kutoka soko la Antobetwe aliposhambuliwa na watu wasiojulikana na kuachwa kando ya barabara akipambana na maisha yake. Jirani mmoja alimpata na kujaribu kumkimbiza katika hospitali ya Maua Level 4 ila alifariki njiani kabla ya kufika hospitalini. Tukio hilo lilizua hasira miongoni mwa waendesha bodaboda katika eneo hilo ambao walifanya maandamano wakidai hatua za haraka kutoka kwa polisi ili wahusika wakamatwe na chanzo cha mauaji hayo kifichuliwe.
Jambo lilifanyika na kuna ripoti nilipata asubuhi ya kwamba kuna kijana ya Ntobeto ya bonda bonda imekutwa kwa njia kama kwa hali mbaya, na hiyo maneno niliweza kupigia our ACC ndiye aweze kutusaidia zaidi huyu mtu aokolewe. Na ni mimi nilipotoka nyumbani kwangu kufika hapo kwa sini nilikuta hakika kuna damu iko hapo kwa njia, na huyo kijana alichukuliwa akapelekwa hospitali, na baadaye tukua nini, kwa hiyo harakati ya kungojea what was happening, ndio huyo mwenye alimpeleka hospitali alikuja akasema huyo kijana ni kama amekata roho kwa njia ama ni kama amekufia kwa njia.
Nilipigiwa simu nikaambiwa brother yako amepigwa risasi akiwa ameenda nyumbani. Mimi sikujua mwenye alimpiga, lakini nilitoka nikaenda pale alikuwa amepigiwa risasi, nikakuta amepelekwa hospitali. Kabla ya dakika 10 nikapigiwa simu nikaambiwa ameishia hapa Kamiroro akiwa amepelekwa Maua hospitali.
Omba serikali yetu kutoka hata president wetu na Kithure Kindiki na MP wetu utufuatilie justice za huyu kijana, juu tunajua huyu kijana sio mwizi na kijana ni mtulivu, na kijana anakuwa anajitafutia pesa yake na chakula yake ili apate unga wa siku.
Tukitoka kule Antobetwa, tunataka turudi hapa studioni tuangazie masuala ya mitindo. Kuna wanamitindo na mitindo, watengezaji mitindo na vile vile wabunifu wa mitindo. Je, haya yote yanaunganishwa mahali pamoja kwa kiwango vipi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba Wakenya wamesema wanataka kuvaa nguo ambazo zimetengenezwa humu nchini, zimedisainiwa, wenyewe wanasema mitindo ambayo imeweza kubuniwa katika taifa lao. Lakini sasa hivi pia unapobuni hii mitindo unaulizwa uko kadi. Aaron Mutai, uko kadi?
Mimi niko kadi.
Kwa nini uko kadi?
Niko kadi kwa sababu nataka kuona mabadiliko katika nchi yetu. Yeah. Na wakati ambao naweza fanya hivi ni lazima nikuwe kadi ndo niweze kufanya mabadiliko. Siwezi kuwa kwa mtandao nikisema nataka haya na haya na siko kadi. Yeah.
Unadhani mtandao umetumika kwa kiwango gani kuweza kuhamasisha vijana kujihusisha katika siasa, na venye wewe pia unautumia mtandao katika kuuza biashara zako, mitindo yako na ubunifu wako?
Mtandao umechangia sana. Kwanza ile kuleta like the knowledge. Unajua kitambo hakukuwa na hiyo information, hatukuwa tunaipata. Lakini sasa unaingia TikTok ama Instagram, unapata an influencer anaelezea umuhimu wa kuwa kadi. Kwa hivyo mtandao umechangia sana. Na umesikia hata the campaign Tuko Kadi imesaidia sana Kuleta wapigaji kura wapya. Kwa hivyo mtandao umechangia sana.
Ndio.
Yeah.
Aaron Mutai ni nani? Maanake kuna mtu ananiuliza sasa, huyu ni nani? Suleiman Yeri ameanza kumuuliza masuala ya Niko Kadi, na yeye mwenyewe anakaa amependeza, amekaa mtanashati na mavazi yake ambayo ameyatengeza ama amekaa vizuri. Aaron Mutai akitajwa utadhani anafaa kukuwa described vipi?
Aaron Mutai ni mwanamitindo, pia ni a fashion creator na pia ni a digital marketer na pia ni a creative artist. Yeah, sa nikisema a creative artist nasema naleta ubunifu katika masuala ya mitindo. Yeah.
Huu ubunifu ni wa vipi? Manake kuna wengine naona wanatumia katika hizi runways, ukienda kwenye mashindano unaona wengine wanatumia yale majani ya ndizi, wengine wanavaa magazeti, wengine wanavaa hizi wanaziita Uhuru bags kuonesha hiyo mitindo yao.
Yeah. Yeah.
So huu ubunifu wako ni upi hasa?
Ubunifu wangu ni katika utengenezaji wa nguo ama mavazi. Unajua kuna aina mbalimbali ya mitindo. Kuna casual wear ile umevaa, kuna like a street wear na kuna vintage na old money. So kwa hivyo mimi naleta the concepts. Kama kwa runway tunataka kuwa na a runway of a different collection. Mimi nakaa na anayetengeneza nguo, tunasaidiana katika kuleta the ideas to life. So mimi nakuja tu na ubunifu wangu wa kutengeneza nguo. Hii nguo inafaa ikuwe hivi, the fabric should be like this, the layering should be like this. Kama tunaenda colors pia, mimi ndo nakuja na ubunifu. Yeah.
Umetaja kitu ambacho sijawahi kukisikia. Kuna fashion inaitwa old money.
Old money na kuna pia vintage.
Hiyo ndio gani na vintage ndio ipi? Naona leo niko darasa la kujifunza old money, vintage.
Vintage sana, vintage, old money, hizi hadi ukisikia from the world, vintage ama old money ina sound kitu kizee, yeah.
Kizee.
Lakini katika fashion hakuna mambo, hata naweza vaa nguo ya 80s, 90s na bado nitaonekana, muonekano wangu utakuwa fashionable. So naweza chukua style which was popular in 70s ama 80s na naileta bado in 2026.
20th century.
Yeah, so hiyo ni vintage. Hiyo venye nimevaa unasema, ushaipatana na mtu venye umevaa anakuambia hii look inakaa mtu mzee hii. Lakini wewe ni kijana, so utajiuliza, ai, nini tena? But sasa unapata nimevaa like venye na kwa muonekano wangu naonekana kama nimevaa nguo ambazo zilikuwa zina za kizee, lakini ni tuko katika 20, nini karne ya
Za kizee. Hii Peaky Blinders inaitwa Peaky Blinders ama inaitwa nini nguo?
hiyo. Hiyo ni one of the styles kwanza, na ni a casual style. Ile na trench nini. Yeah.
So ile inawekwa wapi? Kwenye old money, inawekwa kwenye casual.
Hapana, casual. Casual, yeah. Hiyo ni kitu tu simple. Hiyo hadi unaweza kuja a job like a 9 to 5 job, huwezi sumbuliwa na mtu juu that is casual. Unaweza enda nayo hata kwa bunge. Yeah.
Ndio. Na venye umevaa leo, maanake naona umevaa kama kiatu kama Timberland, umevaa jeans ambayo iko na meremeto na pia jacket.
Yeah. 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 Jacket, yeah.
Sasa hivi umevaa ni design inaangukia wapi katika hizo karibia design nne umezitaja?
Hii tunaweza sema streetwear. Streetwear. Ili ukipita tu watu Nairobi kwenye jiji utaona vijana wamevaa hivi kwenye streets, au wanapiga picha ama wanafanya content ya fashion ama wanafanya tu nini mambo yao. So hii sana sana ni ya mitaa, ni look ya mitaa ambayo tunajaribu sana kuleta huku nje pia watu wakaweza kuiembrace. Yeah.
Unadhani Nairobi imeembrace hiyo umeiita, wacha niite luku ya mtaani ama luku ya street venye iko, wameiembrace kwa kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Maanake naona watu wanataka tu kuvaa jazi za Arsenali kama David na Dan.
Basi sasa naweza sema tumeendelea sana katika mambo ya mavazi, katika mambo ya fashion, wana mitindo Nairobi imeendelea sana na vijana wamejaribu sana kupush the culture. Kwa hivyo sisi hatuko mbali sana, lakini pia tuko na vitu tunafaa tufanye kama like the industry ndo tuweze kujulikana. Na asante pia kwa kutualika ili tuongelee mambo kama haya, ndio watu wajue kuna kitu inaitwa wanamitindo na ni kitu wanafaa kuisupport na kuikuza kama talanta ama sanaa.
Kabla tuingie tumjue Aaron alikoanzia, alikotoka, wapi na wapi, nataka tu tuzungumzie nguo umezivaa leo.
Yeah. Yeah.
Umevaa boshori, wengine wanaliita, wengine wataliita Marvin boshori, lakini lako bado lina vimeremeto kwenye kichwa ama umeongezea maridadi fulani ndani yake.
Yeah.
Ni nini hasa ipo kwenye ile boshori, alafu twende kwenye jacket?
Katika my Marvin, unaona hizi ni customized, hazikuwa. So ni mimi mwenyewe nimejiwekea hizi ile kuone, unajua unapovaa unafaa uwasilishe hadithi fulani. Yeah, si kuvaa tu. Yeah, hivyo like wana mitindo si kuvaa nguo mbali ni kuwasilisha ama kuwasilisha hadithi kupitia kubunifu ama muonekano. So yeah, there's a certain story with fashion.
Yani unasema there's a certain story you're telling kupitia hiyo nini.
Yeah.
Sasa ni story gani ambayo iko?
History yangu sa street, like we want to impress, nimekuambia we want to impress the street where like ijulikane sana, na pia tunaleta ubunifu. This was just a normal Marvin, na pia nikaongeza ongeza hizi.
Hizo stones mtu anaweza niambia hizo ni galaxy, labda unataka kuwa NASA vile, unataka uliona NASA juzi wameenda kwenye moon na ukaona labda ufikie hapo.
Hapana, hapana. Si galaxy ama nini, ni tu mambo ubunifu leo tunaleta katika mavazi, isikuwe tu plain. Yeah.
Na the shiny parts ambazo ziko juu yake.
Pia hizo sasa zina, unaona sasa from the nini, if you can tell from my look, si Marvin pekee,
Pia jeans ya.
pia jeans na pia the silver. So zinasaidia kuonyeshana the full fit, like the nini appearance. Lazima nikikuangalia hivi nikuwe naweza sema yeah, hii kitu ina match, inaonekana vizuri, na kwa mwonekano wangu kuna kitu nakuambia. Nakuambia unajua venye umevaa kuna kitu utaambia mtu. So venye umevaa kuna kitu pia kuna ujumbe nitakuambia. Yeah.
Na hii
Kitu ya kwanza ukiniangalia hivi utasema huyu ni msanii. Unaona? Yeah.
no, na mimi nikikuangalia najua naona unakaa mwana mitindo kwa sababu unaona ni mtu wa fashion, nitasema mtu wa mitindo, manake unakaa tu mitindo fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini nikimzungumzia mwenzangu hapa ndani, ukimwona akija kazini pia utamjua tu anakuwa mwanamitindo, yuko kwenye gazeti la The Pulse ambalo ni gazeti liko hapa The Standard.
Yeah.
Ukimwona muonekano wake kila siku utajua huyu dada ni wa mitindo.
Yeah.
Umevaa jacket ya denim ambayo pia iko na vimerometo, umeweka weka. Mimi mwingine ataniambia hizi ni za kuweka kwenye curtains, lakini mbona umeziweka kwenye jacket?
Hapana, hizi sasa ni za, ukiangalia hivi sana sana inatumika na watu wako cowboy. Unashaona mtu amevaa hivi alafu amevaa ile kofia fulani, but pia unaona kuna ule uhuru wa fashion wa kuchanganya nini different styles. So kuna hiyo, so this one is just to tell about the cowboy story, but sasa juu nataka pia kuonesha watu unaweza kuwa na uhuru wa kufanya kuchanganya aina mbalimbali ya mitindo, so ndo maana nimeivaa nini kuonesha pia this cowboy can be unaweza ivaa hata katika streetwear. Yeah.
Kwa hivyo hizi ni za cowboy.
Yeah, like sijui ukiangalia angalia vizuri kwa watu wanapenda hiyo style ya cowboy, utaona wanazipenda sana, utapenda wana hizi mashimo, hizi chencheni hivyo
Chain chain. Sio nyota nyota zile za jeshi, maanake ukiangalia jeshi nao pia saa nyingine wanavaa hizo merometo katika yale makoti yao ya magwanda yao hususan ya sherehe rasmi.
Hapana. Yeah.
Tumeiangalia design ambayo umeivaa na zipo nyingine ambazo ziko kwenye runinga, labda tutazungumzia baadaye, lakini mtu atajiuliza Aaron Mutai ambaye tupo naye leo hapa studioni, azma ya kuwa mwanamitindo ilitoka wapi? Kwanza ametoka wapi yeye mwenyewe?
Azma, nimetoka, napenda kusema sana nimetoka pale, nimetoka Mwingi, Kitui County, lakini hapa Nairobi, side za Mbotela. Yeah.
Maisha Mwingi ilikuwaje?
Maisha ilikuwa nzuri. Yeah.
Mwingi wapi? Unajua leo kuna kijana wa Mwingi anakuangalia, anataka kupata hamasa kutoka kwake kwamba anaweza kufikia Nairobi na akawa mwanamitindo kama wewe na kufikia ndoto zake.
Mwingi Central. Mwingi Central. Yeah, Mwingi Central hapo township.
Shule gani ile ulisoma?
Shule Neema Academy pia nikaenda, like nimesomea primary mbili, ya Neema, ingine ilikuwa inaitwa Kitinga, then ingine after hapo sasa nikaenda na National High School, Kitui High School, na nikamaliza ingine ilikuwa inaitwa Kachalo. Yeah.
Kwa nini ulimaliza shule sekondari mbili? Ulifukuzwa Kitui? Ulichoma domo? Ama
Hapana, si nini. Ni mambo tu ya kuangalia angalia Unasema "Ai, hapa wacha niende hapa au na nini hapa nitakuwa karibu sana na nyumbani, nitaweza kujikazakaza katika masomo." Yeah.
Mtoto wangapi katika familia?
Mimi only one, the only child.
Wewe ndo mtoto wa pekee katika familia. Hii inakupa changamoto zipi hususan ukiwa wewe ni mtoto wa pekee katika familia, na inakupatia pia motisha upi hasa unapotafuta maisha na kufikia ndoto zako?
Changamoto, siwezi sema kuna changamoto, lakini inanisaidia sana kujua mi ni mtoto kipekee, kwa hivyo sifai kulala darasani. Lazima nijitume, lazima kwa mambo yote nayofanya, lazima nijikaze, kwa sababu wazazi hakuna mtu mwingine anaangalia, ni mimi. Yeah, so inanipea ile motisha. Yeah.
Hii kazi inalipa?
Sana. Sana, lakini pia tunajaribu sana tukue, tumekuwa, sijui umekuwa ukiona wanamtindo wale wako katika social influencing wakilalamika sana wakisema tulikuja tukafanya kazi na brands, but sasa ikifika ni kwa malipo tunasumbuana. Yeah, so kuna vitu pia tunafaa tunang'ang'ana sana tukue like hata brands wakikuja wanataka kufanya kazi na mimi, malipo tunalipana vizuri. So kuna changamoto za malipo sana sana ikifikia kwa commercial modeling. Unajua kuna aina tofauti tofauti za modeling. Kuna runway, kuna high fashion, kuna pia commercial modeling, kuna ile social influencing, ile content creation, hiyo ni modeling pia, na pia kuna ile fitness. Yeah, well, modeling. Yeah.
Nafasi ni yako, mi nataka tu tufunze leo. Umezitaja karibia nne, utofauti wake ni upi?
Yeah.
Ndio ili mtu mwingine ambaye yuko pale nje ambaye ndo labda ameanza ajue tofauti ni upi, maanake wanamitindo wachanga wamekuwa wakilalamika kwamba wananyanyaswa, hawajui baadhi ya red card. Maanake ukienda ukiitishwa kama umesema commercial modeling, na iwapo hujui red card, mtu atakupatia chochote kile anachotaka kukupatia.
Yeah.
Amekuja amekuvisha mavazi yake, ama amekuweka katika moja ya filamu zake, ama amekuweka katika tangazo lolote lile, alafu anakupatia shilingi 2,000, hiyo ni ya lunch, lakini ilhali ametumia kipaji chako kwenye kile.
Yeah.
Hizi vitu tunazozungumzia commercial modeling, runway modeling, tofauti zake ni zipi?
Runway. Yeah.
Tuanze na runway modeling.
Tuanze.
Runway modeling tofauti yake ni ipi na inahusisha nini haswa?
Yeah, runway kama unavyosikia runway inakuanga na maonyesho maalum. Iko watu wanaenda tu kutembea ka Nairobi Fashion Week.
Kama Nairobi Fashion Week.
Yeah, lakini sasa a designer amekaa chini aka come up na styles zake na akatafuta wanamitindo na akaweka katika runway waweze kuonyesha, waweze kuuza. Juu sasa sisi tulikuwa tumekaa hapo tunasema hey, hii ni nzuri, hii ni nzuri. So hiyo ni hiyo. Lakini hiyo lazima ukuwe na mwendo maalum. Huwezi, si kila mtu anaifanya. Lazima pia ukuwe na posture fulani na pia mwonekano fulani. Ya si ya kila, na pia urefu. Wanaangalia vitu mingi, pia urefu. Yeah, then sasa kuna commercial modeling. Na hii tumeiona kila pahali, tumeiona katika TV ads, tumeona pia katika billboards. Unajua hadi ukitembea unaona wana mitindo wako pale wanajaribu kuuza a certain product. So hiyo ndio the commercial modeling. Na pia kuna ingine inaitwa editorial modeling. Editorial modeling ni ile sasa katika photoshoot ama majarida za kisanii unaziona, unaona sana sana, tuseme sana sana wasanii, unaona wamepigwa picha, picha safi imeenda photoshoot nini, na kuna jambo wanajaribu kuuza.
Aha.
Yeah, na kuna pia zingine, kuna hiyo pia social media.
Nitarudi tuje tuzungumzie hiyo social media. Wacha tupate pumziko fupi, tuje tuangazie hiyo social media modeling, maanake pia ni moja ambayo inakuwa kwa kiwango kikubwa social media sasa hivi.
Yeah.
Ukiingia TikTok, ukiingia Instagram, utaona wengi wamejiweka pale wakiwa wanaonyesha mitindo mbalimbali. Usiende mbali. Kuambia kwamba watu wa jamii ya Eastern wanavaa tu nguo za yellow. Hiyo ukisikia wewe unafikiriaje?
Ai, nasema tu wajatembea sana, wajaangalia.
Karibu ukae, karibu ukae. Wajua watu wanaamini sana watu wa jamii inayotoka eneo la mashariki wanapenda nguo za manjano sana. Hata saizi mwelekezi wa hichi kipindi Amevaa sweta ya yellow. Yani maembe maembe hivi lazima ahakikishe anawakilisha.
Yeah.
Ni wa mwingi yeye pia.
Hata
Amefurahia sana.
after hapa tutabonga naye. Unaweza kuwa hata namjua hata. Yeah.
Sasa umetuonyesha design yako ambayo ni moja ya mitindo. Tulikuwa tumefika katika kuangazia ile mitindo ya social media pia. Amesema kwamba zimegawanywa karibia katika vitengo vinne.
Yeah, social media.
Hii ya social media iko tofauti vipi?
Hiyo kwanza ndio ina uhuru mwingi sana. Utapata commercial modeling kuna vitu ufaa ufanye, lakini social modeling ni wewe na simu yako, ni content tu. Naamka naenda natafuta like an inspo from Pinterest ama Instagram, nasema lazima hii ni recreate, then after hiyo nachukua na either napiga picha ama natengeneza fit check ama pia naeleza, nafunza watu kustyle. Yeah, naambia kuna watu wanaweza kukuja na kukwambia unaweza nifunza kuvaa, nakwambia yeah, kanaweza hivyo uko na hivi ndio unataka. Tuliongelea aina mbalimbali za kuvaa, hiyo streetwear, casual. Nakwambia nataka leo niko na a style, nataka ku recreate a old money style ama casual style. So natengeneza tu nikiwaeleza, nikiwaambia a video, content creation, nikiwaelezea nikwambia hivi ndo na hivi na hivi ndo unaweza vaa. Yeah. So ni rahisi na haina mambo mengi, na kwa mtu yote anataka kuanza fashion, hiyo ndo naambianga watu waanze nayo. Yeah, ujaribu pia utengeneze page yako ionekane, yeah, huyu ako into fashion. Like nikiingia kwa page yako naweza sema yeah. Na pia utengeneza like a community, ndio pia hata brands ziweze kufanya kazi na wewe. Yeah.
Ni brand gani umefanya nayo bila hata kuitaja labda ambayo unahisi imekuinua mpaka ulipofikia saizi, Mutai?
Yeah. Nimefanya bila kuitaja, nimefanya kazi na nini kadha kadhaa. Kuna moja inaitwa Black ambayo pia ndo nafanya kazi na pia ndo tunajaribu sana mwaka ukiisha tukuwe na our own collection, another collection, like our second collection. Yeah, na pia niko na marafiki ambao wako na brands pia nimefanya kazi nao pia. Yeah. Sijui kama
Bila shaka waweza wataja.
yeah, kuna pia Geoff, kuna Cecil, ni rafiki yangu sana anaitwa Jimmy Truth. Huyo kwanza ndio amenisaidia sana katika hii mambo ya kujifunza mambo ya fashion modeling ama fashion designing. Yeah, Cecil, a Kenyan brand na wako na kazi safi, so unaweza ingia huko.
Kwa hivyo hiki ni kipaji ama mnajifunza kufikia pale ulipofika, unaweza dhani wewe ni nini?
Naweza sema uanamitindo ni mchanganyiko wa sanaa na ujuzi. Nikisema sanaa, sanaa inaonekana katika ubunifu ama namna navyotumia aina mbalimbali za mitindo kueleza hadithi fulani. Na pia naweza sema lakini pia kuna ujuzi kwa sababu nimekuambia kuna mwendo maalum ya katika runway, kuna a certain posture. Yeah, kwa hivyo pia ni ujuzi. Naweza sema ndio ukuwe mwanamtindo bora lazima ukuwe nazo zote mbili. Yeah, ujuzi na pia lazima ikuwe tu unachanganya zote, sanaa na ujuzi.
Imekuchukua muda gani kuwa kutengeza hiyo posture ya kufungua kifua, kusimama standing tall na kutembea aste aste wenyewe kama tausi ili watu waone kila kitu kwa muda wake?
Na ilinichukua miaka kama tuseme 3. Tatu, sababu pia hata sikuwa nimepata like a style, my own style, ile mtu atakuwa zile anasema hii like a signature style. Pia nilikuwa lazima utafute vitu zako. Yeah.
Kwa hivyo pia kuna signature style katika kutembea kwenye majukwaa.
Yeah. Na hata siku venye tu navaa, nafaa nikitokea tu pale unasema ule ni Aaron, na hata sijatokea ama tu ni Marvin, juu watu wamenizoea sana kuona na Marvin, wanasema hiyo bila hata kuja anaweza kuwa ni Aaron. Sasa hiyo ni my signature. Unaona, lazima ukuwe na zile vitu watu wanaweza na zinakusaidia sana katika tu brand. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni Aaron, unatambulika na nini hasa? Mtu kabla utokee wanajua Aaron yule, wanajua Mboshori
Yeah, wanajua ama sana the nini hizi ulikuwa nazitaja hizi the Galaxy.
Galaxy.
Yeah, juu nazipenda sana. 'Cause pia mimi nimependa sana Michael Jackson na alikuwa anapenda sana the flashy flashy. Yeah, so ni kitu naipenda sana na hati wakati na niko katika in my creative space najaribu kutengeneza nguo, wanajaribu sana kukaeka, niseme hapa wacha niongeze hapa nione venye itakuwa. Yeah, so natamani sana hata kwa like kwa game, kwa the industry nilichangia sana kuleta the the flash ama hizi nini zingine.
Wanasema kila mtu akose siri ya urembo. Kwa hivyo haka ndiko siri ya urembo kako, yaani kila mahali lazima ukadondoshe angalau ukalete mahanjam fulani.
Yeah. Yeah.
Unadhani watu wanakapokea vipi wanapokaona? Kuna yule ashai kuambia, ah, haka kaondoe bwana?
Yeah, kuna tuseme wanaume wengi wapendi. Wanathamini mambo inahusiana sana na wanadada. Yeah, so pia kuna hiyo changamoto, tunaambia tu hapana. Hii usifikiri hivyo sana. Hii ni kitu hata wewe ukivaa utatokea, unajua pia kuna, lakini pia kila mtu ako na his own style, so hawezi wa force. Yeah.
Ushaikosewa heshima kwa sababu ulivyozungumza, kuna mtu atakuja kuone, ah, wewe anakuhusisha na maswala ambayo hutaki atakuhusishwa kwayo.
Yeah. Kuna watu hata tao ukipita, mtu anakuangalia hivi na kumistake to someone ama nini. Yeah.
Wakwambia uko kwenye community tofauti.
Yeah.
Ndizo changamoto kama hizo, lakini wengi hawajui mikataba inavyoandikwa na wengi hawasomi mikataba pia vile ambavyo vimeandikwa ndani ya mkataba.
Yeah, hawajui.
Hii inaleta changamoto gani ama inaleta mapungufu kwa kiwango gani kwa hususan wanamitindo wanaokua?
Tuseme niliongelea mambo ya malipo sana sana, ama kunyanyaswa katika kulipwa, ukikosa ama pia ukusoma vizuri na ukapata kumbe huko ufanya kazi na another brand, na pia kwa nini walikuwa wameandika you have to deal with us only. So vitu kama hizo zinakurudisha nyuma. Yeah, na huwezi pia uhuru sana sana, tuseme uhuru wako wa kufanya vitu zako hauna kabisa. So
Inakupitaje neno kama hilo kwamba hufai kufanya na brand ya kama unafanyia Standard hufai kufanyia Spice ama hufai kufanyia Radio Maisha, unafaa kufanyia moja peke yake. Inakupita vipi hasa? Ni kwa sababu wengi wana ile haraka ya kuangalia tu wananilipa shilingi ngapi bila kusoma huku nyuma ama
excitement. Yeah. Yeah, tuseme umeangalia tu pesa ukafurahia sana, ukasema ah, hii pesa ni mingi sana, na pia hata huku usisha lawyer ama mtu mwingine. Ya kuna zile naweza sema kuna zile maneno anatumia lakini hukuelewa kabisa, so unataka mtu mwingine ambaye anaelewa mambo ya mikataba vizuri, ndio usiweze kujiweka katika shimo ambalo ulijui vizuri. Yeah, so ni vizuri kwa kila mtu, hata usiangalie, usikimbilie hiyo pesa sana. Kwanza chukua mtu, kaa chini, ipitie mara kaa mbili, alafu useme ah, sasa niko salama, tunaweza fanya kazi. Yeah.
Brand nyingi zinataka nini kutoka kwenu?
Zinataka unaweza tell a story from like nikikuangalia ukivaa hizi nguo, ile presence yako inaweza tell a story ama inaweza uza. Yeah. Na pia muonekano wako, na kama tuseme wewe ni social media influencer, umejenga a community. Unajua huwezi kuwa influencer na like una community, hakuna watu wanapenda kazi unafanya. Kwa hivyo hizo ndo vitu vingi wanaangalia sana sana, pia wapo kwa community. Yeah, juu wanataka u introduce our product to your community. Now, so from your community itaenea, watu wataambia wengine, wengine waambia wengine. Yeah, so hizo ndo vitu wanaangalia sana sana, na pia wanataka kujua kama mwanamitindo umefika wapi, umefika wapi katika masuala, ndo umeanza ama umekuwa umefanya fanya kazi na watu wengine. Yeah, kuna mambo mingi wanaangalia.
Unapoenda kama kwenye Nairobi Fashion Week, labda hujaenda wewe kuonesha ama siku hiyo wewe haujakuwa miongoni mwa wale ambao watapanda katika jukwaa kuvaa hata mavazi ya mtu mwingine, huwa ni kipi unaenda kukiangalia iwapo ni onyesho la mtu mwingine?
Na napenda kuangalia sana vitu ni nini wanaleta mpya katika industry. Ni nini hiyo uko nayo ile naweza sema this is different from other nini. Na pia juu najifunza, natamani sana kuona pale pia wao wamefika katika mambo ya ubunifu. Ni nini sana sana, ni nini wanaleta kipya katika fashion. Hiyo ndio kitu napenda sana kuona. Juu pia najaribu sana hata sisi, unaona venye sisi tu nimesema tuna old money, tunavaa vitu zilivaliwa 80s. Natamani sana hata watu wengine miaka zingine zijao watakuwa wanasema hii nguo nilivaa ilikuwa inavaliwa 2026. So inamaanisha kuna kitu kipya ulileta 2026 ndio watu wakakipenda hadi tuseme around 2070s ama nini, watu bado watu wanaivaa wanasema yeah, juu hao watu wali in the 70s 80s hawakuwa wanafanya vitu zilikuwa walileta vitu mpya.
2070.
So yeah, so napenda sana nikienda katika hizi maonyesho kuangalia ni nini na ni nini kipya watu wanakifanya, na pia napenda kuangalia pia wanamtindo wengine Na kuangalia pia kuongea na wao, kujua, kujifunza pia kutoka kwao.
Original.
Na pia the fashion designers na creative artists. Yeah, kuna nini ya group of people wale ndo a product inaleka nguo itokee venye itokee, kuna watu wengi ambao wanaifanyia kazi.
Nani mwingine amevaa nguo zako?
Seme sana sana kwa sahii kuna marafiki ambao pia ni wanaimba, wako katika masuala ya uimbaji nini, kurap. Kuna mmoja anaitwa TJ. Yani ndo anaanza, lakini huyo ndio nafanya kazi naye sana, najaribu pia kumvalisha ndio pia nao wanaomtazama pia wakaweze kupenda my art ama my creativity katika fashion.
Maanake ukiangalia wasanii kama wa Tanzania utapata wengi bado wana mitindo wao ambao ndio wanawavisha. Namwambia utavaa hivi, utakaa hivi katika filamu, utakaa hivi katika hii video ambao unaenda kuitoa. Saa hizi tukiangalia kama Bien ametoa nyimbo na Alikiba, yani kama vile ambavyo amevaa, yani ni kitu ambacho wewe ungependa kufikia kwamba anaweza mvisha msanii kama Bien, Khaligraph Jones na wengineo wengi.
Yeah, ni kitu ambacho natamani sana kukifanya. Na pia najifunza na pia najaribu kuongelesha ama kuongelesha walio karibu na wao na pia kuonesha kazi ambazo nimefanya ili niweze kama kuona kama naweza pata nafasi ya kuwavalisha. Lakini ni jambo pia lina take time hata na patience, na pia hiyo patience inakupea your time to perfect your craft. Ndio ile wakati utafika watapenda kazi yako. Mimi nasema singine hata kazi yako inaweza jiongelea. Yeah, si lazima ujaribu sana kuwakimbiza, lakini kama unajiamini na kazi yako na pia unavalisha watu wengine, yeah, watapata patana nao kwambia, "Nani amekuvalisha hii, napenda hii nguo ama napenda venye umevaa." Yeah.
Kazi yako imekuongelea kwa kiwango gani na kukufikisha wapi?
Imenifikisha katika sahi na work pia na different brands. Nimesema pia kuna zingine kama hiyo Black. Sasa mimi ni creative artist. So hiyo ndio naweza sema ni kitu kwangu imekuwa like a push, yani kitu imeniinua kidogo. Ya, kwa sababu kukaa chini na watu ambao wako katika mambo ya fashion na wanaijua vizuri fashion, una learn, alafu pia unapata nafasi. Nimesema mwaka ukisha tutakuwa na our first collection na pia ndo tunang'ang'ana sana tunaifanyia kazi. Yeah.
Yuko kijana yupo shuleni, manake CBC ama CBE imebadilisha sana masomo. Somo la sayansi kimu linaleta masuala ya fashion, linaleta masuala ya kupika, lakini hajui kwamba hapa nje akija, je, ataweza kumudu maisha yake ya kila siku? Ndio hili swali liwe hivi: je, wewe hii mwanamitindo ndio kazi yako ya kila siku asubuhi hadi unaporudi kulala, ama pia ndani yake inabidi ufanye kazi nyinginezo, kama tuseme kuna mahali unaenda kufanya kazi za wanahabari alafu baadaye unafanya wanamitindo?
Yeah, naweza mwambia lazima ajaribu akuwe na njia ingine ya kutafuta pesa. Kama mimi nimesema I'm a digital marketer. So hiyo inanisaidia napata pia hata kupata the source of income ya kufund your projects. Yeah, so naweza mwambia pia ya masomo ni muhimu na nafaa pia kuwe na another way to find you. Lazima utahitaji pesa kununua fabrics, lazima utahitaji pesa kuwalipa wana mitindo kama ushatengeneza nguo yako na unataka ikuwe kwa runway, na huwezi tegemea yote ukianza. Yeah. So lazima ukuwe tu na njia ingine. Yeah, ama skill. Unaweza kuwa na another skill. Yeah, tuseme unaona shikanisha zote. Ile kitu najua na hii mambo yetu it's fun. Yeah, utakuwa unaboeka kama nini. It's fun kwanza uko na ile interest ama passion. Yeah.
Interest ilikuanzia wapi? Ni lini passion ilianza kuingia ukahisi kwamba nataka kuwa mwanamitindo?
Ilianza 2021 campus. Yeah, na nilikuwa tunaangalia watu kama nimesema Jimmy Truth, naangalia pia watu wengine kama Virgil Abloh, hiyo ali nini. Na natamani sana kuwa kama wao. Na nilikuwa naona venye wanatumia nguo kueleza like ubunifu ama kueleza hadithi kupitia tu mavazi. Nilipenda sana na nikasema hii ndio jambo ambalo nataka kulifanya. Lakini kutoka nikiwa mdogo nimependa sana kuvaa vizuri. Yeah, na ukivaa vizuri unasikia fiti, uko na confidence.
nini. Yeah. Na nasemaje, naweza tamani sana nivae nguo nimetengeneza mimi mwenyewe. Yeah.
Yaani nguo umeitengeza, yani umeichora ama umeisanifu na ikashonwa na ukaivaa wewe mwenyewe.
Nimechora na nikaivaa.
Ndio.
Yeah.
Lakini hili pia linaibua kwamba kwetu pia tunavyo viwanda vinavyotengeza hivi vitambara ama hizi textile, lakini vingine viko gharama ya juu, vingine lazima ulete kutoka mataifa ya nje. Hii inakupa kikwazo gani kuweza kuvaa ama kufikia hilo tamanio lako?
Yeah, inatupia changamoto kubwa sana kwa sababu sasa kama hizo umetaja za kutoka nje mataifa zingine zina pesa mingi sana.
India, China.
So hapo lazima utang'ang'ana sana upate hizo pesa na pia kuimport. Yeah, na lakini sasa pia hapa Kenya tuko na watu wako na nini nzuri sana pia wanatusaidia. Yeah, wakati tunataka kutengeneza nguo tunajaribu kuwatafuta, wanatusaidia kuzipata. So tunaweza sema sai Kenya tunajituma vizuri, kuna si ka kitambo venye tulikuwa tunajaribu sana kutafuta hatuzipati. Yeah, na pia wale wamekuwa katika industry pia wanatusaidia. Unawapigia unawaambia kuna hii nini na hii naitafuta, naweza je kuipata, na anakusaidia, anakupea tu connection. Yeah.
Shida ya pia ya Kenya tunaambiwa tunapenda kuvutana chini sana.
Yeah.
Wewe ukishapanda juu, wale ambao umewasifu saa hizi wanaanza kuona umeanza kuleta kitishio, wanatafuta mbinu za kukuvuta chini. Milango inafunguliwa kwa kiwango gani na wale ambao tayari wako mbele ya hii foleni ya wanamitindo na ubunifu wa mitindo?
Say, tunasema kuna vitu zinaitwa fashion pop-ups. Na fashion pop-ups ndio zinatusaidia sana kupatana na wao. So tuseme a brand inaamua leo tunatengeneza a fashion pop-up na tunawaita wanamitindo wote ama watu wote katika industry wapatane na waongee. So vitu kama fashion pop-ups zinatusaidia sana pia hata kuwapata, juu kuwapata kwa simu zingine ni shida, lakini ukienda kwa hizi fashion pop-ups unapatana na wao, tunaongea, wanakupea tu advice. Sana sana kwa advice ndo anakupea na anakuambia jinsi unavyofanya vitu zako. Hiyo ndo kitu wanatusaidia nayo sana, juu hakuna, hawezi kupea kila kitu. Yeah, pia wewe lazima ujitume kidogo.
Wewe ni fundi?
Mimi si fundi but sasa I'm a creative artist. Yeah, sasa mimi ndo nachora, naweza tumia nini mkono ama pia computer photo.
Kwa hivyo unapochora lazima uwe na mafundi, kumaanisha inakuongezea gharama yako zaidi.
Yeah, lazima nikishakuwa na my design nipelekee fundi nimwambie this is my idea. Can we work on this? Aniambie hapa nahitaji this kind of fabric, nahitaji hii nini na hii ndio tu nini. Hivyo.
Kama gharama ya kuweka haya mapambo kwenye hili jacket lilikugharimu vipi?
Yeah.
Maanake naona ina shaba ndani yake ambayo imebidi iwekwe hapo ndani, imebidi utoboe toboe kwengine ndio angalau ina tuone shati uliovaa ndani. Hii inakugharimu kwa kiwango gani?
Seme ikienda sana like at around 23,000. Yeah, juu hii ni nguo pia lazima uinunue bila hizi mashimo. Lazima pia uende utafute hizi mashimo alafu pia hizi. Yeah. Lakini kwanza nilichora na nikapelekea fundi akamwambia na tunawezaje pata hizi na ni wapi tunaweza pata. Yeah, na inakuwa rahisi. Sasa inategemea kani moja kani mingi zitakuwa more expensive. Yeah.
Kina Bolo hawa ma fashion designer, kina GJ Mavazi, wapo wengi tu. Wao wanaonekana sana kukumbatia mitindo ya Afrika, hususan kama magharibi mwa Afrika, Nigeria, Ghana, Cote d'Ivoire, na kuzileta huku kwetu na kuzitengeneza kama mavazi ambayo yanavaliwa na kina dada, hususan kama ruracio, kwenda kupeleka mahari.
Yeah.
Hii ni fashion ambayo inaonekana kwa wengine inakuza mataifa mengine. Unadhani inaturudisha nyuma sisi Kenya kweli?
Hapana, haturudishi nyuma kabisa, kwa sababu kama sisi ni Waafrika tunafaa kuwa watu tunapenda kazi zetu na tunapenda our culture, na venye umesema that's our culture, na hatuwezi, unasikia mwenye mwacha mila ni mtumwa, so na kwanza hiyo hivyo ndo tunafaa tufanye, tunafaa tu push our own culture, our own products, our own clothes, ndio hata watu wako nchi zingine wakaweze kuipenda na wakaweze kutamani sana kuvaa kama sisi.
Ni mtumwa. Do you think we have an identity? Tuko na identity kama Wakenya?
Yeah, Masai, sijui kama na Watu wakikuja huku wanatamani sana kuvaa kama Masai. Hiyo leso fulani, hiyo mapambo yao. Yeah, I think hiyo ndo naweza sema sana watu wengi wanaipenda sana. Hiyo ndo identity sana sana ya Kenya. Na pia hadi ukiangalia nini zetu maba.
Lakini sasa umesema Masai vizuri sana, lakini nikiangalia kwa leo hakuna mahali Masai amejitokeza.
Yeah. Hilo ni nini, lakini pia sasa tuko na collection mingi mingi. Sasa kuna hii ni streetwear. Ile concept yangu na theme yangu ilikuwa streetwear.
Streetwear.
Yeah, so hiyo next time ukiniita nakuja na African test.
African.
Yeah, na hapo sana navaa Masai ama nachukua tu Zulu from South Africa. Yeah, inachanganya. Pia ni muhimu watu wajue kuna ile uhuru. Naweza changanya pia the streetwear na African. Yeah.
Itakaa vipi?
Sasa hapo ndio lazima unitafute juu mimi ni stylist sasa nikwambie hivi na hivi ndo tunafaa tufanye juu kuna venye unaweza shikanisha pia unatokea kwa watu wanashangaa na wewe. Wanashangaa huyu amevaa nini sasa.
Ushaivaa design alafu ukafika uka feel like hapana, nimechemsha leo mbaya sana.
Ai, mara mingi sana.
Eh?
Mara mingi.
Hii si mwecheche.
Ama natengeneza tu kitu safi, najiaminia na post pale, si nimekwambia pia mimi ni like social influencer, fashion creator. Watu wanakuambia, "Ah, hapana. Hii kwanza unafaa, hii imekushika sana. Hii hapana, unafaa ufungue the buttons nini nini." So inahappen mara mingi na kitu naweza ambia watu wanafanya the social media influencing, usiichukulia personal ama usikasirika wakati mtu amejaribu kukukosoa. Yeah, usijiona ni kama unajua, mimi ndo najua kuvaa, huwezi niambia kitu kuhusu kuvaa. Au usiichukulia hivyo. Yeah, unafaa useme sawa, asante, wacha nijaribu tena nione kama juu. Lakini pia ni vizuri kuexperiment pia. Kama unajaribu kuleta kitu kipya na hata kama watu watakipenda, we experiment na baadaye watu wanaweza ona the vision. Yeah.
Kuna yenye ambayo umeshaitengeneza ukaipost social media ikaenda vibaya, haikwenda viral vile ulikuwa unataka. Sasa hizi imebidi umeficha chini ya mvungu, hata hutaki hata kuiangalia.
Ama nilidelete. Kuna moja nilidelete. Yeah, kwanza nilipost kwanza Instagram na mtu niko na watu wanaipenda, lakini unajua pia ni marafiki wako, hawezi kuambia ukweli.
Kwa nini? Walisema nini kwenye comments?
Lakini kuna mmoja akakuja DM akaniambia hapana, hii nguo kuna venye imekushika sana. Ilikuwa like a leather trench coat. Yeah, nilikuwa imenibana. Yeah, so akasema hapana, kuna venye imekubana. Na pia hiyo siku kulinyesha. So mimi nikienda kwa location kupiga picha nilinyeshewa. So pasi kidogo ikapotea. Wakaniambia hapana, hata venye hiyo nguo imejikunja kunja nini, hii video unafaa delete. Nikakuwa kichwa ngumu nikasema hapana. Wacha ni post TikTok nione kama audience ya TikTok ita appreciate ama itaona to the vision. Hata pia wakasema hivyo. Ai, nikasema hapana, sasa hii imezidi, wacha ni delete. Nika delete from both platforms.
Nataka tumalize mazungumzo haya, nichukue kauli zako za mwisho na motisha wako kwa wengine ambao wanaingia katika sanaa hii.
Yeah.
Unawaambia nini hasa Aaron?
Anawambia kama pia uko na interest na passion ya fashion, anza. Na nimesema ni kitu rahisi sana kuanza. Uko na simu na uko na Pinterest, uko na Instagram, hapo unaweza pata the inspo. Kuna kitu tunaita inspo. Na from hapo unatengeneza content yako na unajifunza tu polepole, ukipanda ukipanda, utakuja kuelewa hii mambo, hata kutengeneza, kutembea, the posture, movement. Lakini usijaribu kuanza kesho, anza leo. Uko na kila kitu. Uko na simu. Sasa hii ukiingia tu TikTok utengeneze content kuhusu fashion, kuna watu, kuna audience. Audience ziko Instagram kila pahali. Yeah. Na pia ina take time. Sasa hata ukiona mambo haiendi vizuri sahii, take your time, be patient na mambo itakuwa sawa sawa.
Asante sana. Tuwa big up nani leo tukitoka?
Big up to my family. Yeah, najua na watch dad, mom, pia marafiki zangu. Yeah, for the culture. Yeah, wanaelewa.
Asante sana. Ni Aaron Mutai amekataa kusema kwamba ni wasi hata ni saa. Angewaaga hivyo lakini ameona atachoma kidogo, na brand inataka kuwa brand ya kimataifa na brand ya kitaifa pia, kila mmoja aweze kumpokea Aaron Mutai. Nimshukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia fashion. Leo amevaa street fashion kama tulivyoiona, ameweza kuitambulisha. Kwa hivyo zipo fashion tofauti tofauti na tutakuwa tunajua zaidi, lakini katika sehemu nyingine tutakuwa tunajua zaidi upande wa kina dada. Je, fashion imekuwa kwa kiwango gani? Kwa sasa yeye anapiga naye bye bye, lakini usiende mbali na kuja kuzungumzia mitindo ya wanawake sasa. Kwa sasa napata tama la maji.
Naye Wangari Kimani, jinsi ulivyomwona, ni mwanamitindo ambaye pia amesema yeye ni mshawishi wa mitindo. Tutakuwa tukizungumza naye kuweza kuhusiana na mitindo na ushawishi wa mitindo, hususan jinsi yeye alivyoingia katika sanaa hii na hii sanaa inakuwa kwa kiwango gani, na je, amepata changamoto zipi hususan katika sanaa hii. Wangari Kimani si jina dogo. Jana nikiweka picha hii, kuna mmoja ameniambia msalimie sana, amekuwa na wewe pale shule ya upili, akasema anakufahamu vyema na amekufuatilia katika ukuaji wako. Wangari Kimani amekuwa kwa kiwango gani toka aanze katika tasnia hii ya uanamitindo?
Nimekuwa katika hii, wacha niite biashara, tangu 2021. I think mwaka ukiisha 2021 November, na niliingia, wacha niseme by mistake. Nilikuwa nimeenda kununua nguo mahali kwa muuzaji wa nguo, akaniona akaniambia wacha nikuje shoot moja nijaribu tu. Wakati huo nilikuwa na work corporate, nijaribu tu kidogo kama ni kitu naweza fanya. Na since that time nimekuwa katika hii biashara, niliacha hata kazi sasa because it's something I enjoy.
Kwa nini ilikuwa by mistake? Unadhani kwa hivyo hukuzaliwa ama hukuianza mahali hapo nyuma?
Sikuwahi fikiria. Ninapenda fashion in general, nilikuwa navaa vizuri, nilikuwa na social media presence kidogo tu, I think around 5000, but sikuwahi fikiria naweza kuwa ndani ya fashion. Nilikuwa tu mtu niko, kazi zangu huko very busy, nilikuwa na a career path. Lakini ilikuwa by mistake kwa sababu nilifika, hata sikuwa najua ni kitu naweza fanya hiyo modeling. Nilifika tu hapo, huyo madam saini rafiki yangu akanisisitizia.
Mtaje tu, mpe maua yake, mpe maua yake.
Anaitwa Judy wa TJ Collections na yeye ndio alini discover, wacha tuseme hivyo, na mpaka sasa tunafanya kazi na yeye. Shout out to you. Yeah.
Kuna hili swala la sasa hivi, labda umemfanyia huyo Julie kazi, lakini unapata hii nguo imetumika na watu wengine kama 15 ambao wewe hata huwafahamu.
Right.
Hili linakufanya unahisi vipi? Aliyekulipa ni Julie, lakini Suleiman, Masi, Austin wote wamekutumia katika mitandao yao.
Right.
Ndio.
Nikianza nilikuwa nasikia funny. I think pia ukishaelewa social media huwezi control, inafika mahali huwezi control. Lakini kama hapa Kenya ni rahisi kwenda kwa another brand owner kumwambia hii si vizuri, please itoe chini. But sasa picha zangu zimefika China, ziko Amazon, ziko huko, siwezi control, hakuna kitu naweza fanya. Nimeenda Tanzania, ninajipata kwa maduka Turkey. So ukiwa Kenya ni kitu unaweza control. Kama inasumbua sana, unaweza enda small claims court, unaweza peleka na mbele, lakini away from the country there's not much I can do.
Hudhani kwamba inakunyima kipato fulani ambacho unachostahiki kukipata?
Kwa hii area ya social media, I think pia exposure ni muhimu, lazima tukumbuke hivyo. So ninaangalia kuna upande mzuri na upande yenye si mzuri kabisa. Ndio wanatumia picha zangu, lakini bado naendelea kuonekana. Na hivyo watu wanataka kujua huyu ni nani na naweza mpata wapi, naweza fanya kazi naye kivipi. So imenisaidia in a way. Yeah.
Kwa hivyo katika ile masuala ya positivity ni kwamba pia imekuletea kazi nyingine. Gig gani fit imekuletea mpaka leo ukikaa hivi unasema huko Tanzania endeleeni kunipost?
Imeniletea, yeah. Hapana, I think ni kuna brand ambayo nafanyia sahii, one of my biggest clients wanaitwa Tuvae 254. Niligrow na wao kutoka 20,000 followers, sahii wanaelekea 1 million followers. They are one of the biggest brands in Africa. Na hiyo exposure yenye nimepata kutoka kwao, I think ndio imenipeleka kwa hao watu wote wengine wenye nafanya kazi na wao. So video yao moja ikienda viral for the next like 2 weeks niko na kazi. So na shoot kila siku. So yeah. So siwezi sema kuna moja kwa sababu ni mingi sana. Nilianza kwenda viral 2022.
Unaendaga pia pale NRG Plaza pia wewe kuvaa zile nguo za pale ama hawakutumii pale?
Hapana, sasa lazima ni insist mimi ni a luxury commercial model. Kwa hivyo nafanyia tu high end brands. Na sina shida na fast fashion, lakini niko na a specific caliber of clients I work with. Nao ni the high end on the other high end side. Yeah.
Sasa watu wetu wa Waislando nawaambiaje?
Mi ni wa Eastlando, by the way, nimetoka Eastlando, nimelelewa Kayole, Komarock.
Haina shida, lakini sasa
Pia huko kuna nguo zenye nilifanya sometime, kuna wholesalers nafanyanga kazi na wao. Au wholesalers pia wanauza nguo hizi za watu wa kawaida. Pia kuna market yao. Kuna watu, kuna models ni wengi, tuna naweza kwa huu upande, but kuna wengine wako huu upande, kila mtu ako na levels.
Nimrudishe Wangari Kimani. Wengi unajua wamemuona kwenye mabango, labda nishaipita mahali nikaweka kopa kopa mbili nikisonga, nikijua kweli nguo, sijui nilikuwa naangalia nguo, naangalia mwenye amevaa nguo, lakini yote hayo hutokea. Tukiulizwa tumzungumzie Wangari Kimani, ametoka wapi mpaka pale alipofika, na maanisha nini? Maisha yake alianzia wapi? Umetaja Komarock.
Nilianza, wazazi wangu ni wachungaji, preachers. So nimelelewa kwa background ya Ukristo. Tulianza kuishi from hizo side za Eastland, lakini kwa sababu wazazi wangu ni wachungaji tumezunguka round and round, hatujaishi pale pamoja for very long. So nilianzia Komarock, nikatoka Komarock, wazazi wangu wakahamia Eldoret, tukaenda Eldoret for beach, tukatoka Eldoret tukaenda Uganda. So tumekuwa tukimove around. La sasa tukarudi Nairobi. Since then sasa, baada ya kumaliza shule.
Kwa hivyo wewe ni nomad.
Mi ni nomad ama missionary wenye unataka kuiona, both ways work. But tangu nimaliza high school sasa nimefanyia university hapa, nilikuwa St. Paul's University. Background yangu ni ya public relations. Hapo hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya mpaka venye nikapatana na modeling. So nikachana na modeling kwanza, nikaweka degree kando, nikaingia sasa kwa modeling.
Inalipa vizuri kwamba kiwango cha kuambia mwajiri wako aliokuwepo 2021 huko umwambie kwamba nimeshukuru sana, wacha niende nivae nguo tu.
Na hii kazi ya wanamitindo si pesa peke yake. Inakupatia, tutasemaje, inakupatia freedom ya kuchagua masaa yenye utafanya kazi. So nikisema leo nimeenda shoot kuanzia sasa tuseme saa 5 mpaka saa 7, nikitoka hapo hakuna kazi inanifuata nyumbani, mi nimemaliza kazi yangu. Mtu mwenye ametoka corporate anajua ukibeba kazi yako umebeba laptop, umetoka kazi ume clock out 6, lakini mpaka tena saa tuseme midnight, mpaka midnight bado uko kazini. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa natafuta sana, hiyo freedom ya kujichagulia masaa yangu venye nafanya. Pia mimi ni mama, niko na watoto wawili. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa nataka kupata fursa ya kuwa na watoto wangu. Ni wadogo sana, nataka wa grow na mimi.
Kutangamana, kuwalea.
Nilikuwa na travel sana. Sasa sasa hii naweza decide masaa yangu, hata kuna nikitaka naweza enda kazi na watoto wangu kama watasumbua. Hiyo inanipatia sense of freedom. Lakini kulipa pia, yes, inalipa. Sasa kwenye tumefika kwenye hii era ya social media, unaweza tengeneza pesa ya kuleza familia kama yangu, kwa sababu mimi ndio the main breadwinner na it's working out.
Hii imekufanya uingie katika biashara ya nguo labda?
Niko katikati ya
Kwamba mimi pia sasa wacha tu nijiletee nguo zangu, ni design nguo zangu, ama kama wewe si designer uvae mwenyewe uziweke kwa ushawishi.
Yes. Niko na biashara zangu mbili za nguo. Kwa sababu lazima ukishazoea, nimekuwa kwa kazi zote nimekuwa kwenye retail side, nimekuwa kwenye manager side, sasa niko kwa the modeling and the social media side. Kwa hivyo nimepata avenue zote, ningekosa kutumia hizo vitu zote nimejua hizo vitu zote nimelearn, ingekuwa waste of a God given opportunity. But pia niko na brand zangu mbili.
Kwa hivyo nirudi katika swali la kichwa chetu leo hii. Hii ni talent ama hii ni ukuzaji? Yani ni umeikuza ikawa kama si talanta tu, ni uzoefu.
Watu wengi wanafikiria modeling ni mwonekano wako. Na mi nasemanga kuonekana ndio inakuingiza kwa mlango, lakini kujikuza lazima, inaweza kuwa talanta, kwa sababu kwangu inaweza kuwa rahisi, unaweza kuwa photogenic ni sawa, lakini kama hujaikuza, kama huja learn kupose, kama huja learn, kama sasa tunafanya skits, kama hujui kuigiza pia itakuacha, utabaki nyuma. So ni kwenda ukiadvance pole pole, ukisikia trend mpya imetoka unaenda nayo, ukisikia trend mpya imetoka unaenda nayo. Ni kitu ya kujifunza. Ingekuwa tu mwonekano, Sio kila mtu angetoboa juu kuna wasichana wengi warembo Nairobi. Lakini lazima ukuwe na pia professionalism, discipline, kushow up kila siku. Saa zingine si rahisi juu kuna mahali unaweza pata shoot mnafanya siku mbili zimefuatana. Hiyo si ya kila mtu. But si talanta peke yake, lazima uikuze ikuwe kitu ya
Umezungumzia kitu muhimu sana, nidhamu. Hii nidhamu unafaa uiweke kwa kiwango gani? Maanake tunajua kuna madharau katika kazi hii, kuna unyanyasaji wa kingono, unyanyasaji wa kihisia na unyanyasaji wa kifedha katika kazi hizi. Hii nidhamu unaiweka kwa kiwango gani ili uonekane brand hii kufanya nao kazi lazima ufikie viwango fulani na fulani? Ndio.
Nidhamu kwanza ni muhimu ndani ya modeling na nje ya modeling. Katika wanamitindo lazima ukuwe disciplined ukiwa kazini na pia nje ya kazini, kwa sababu watu wanakuangalia. Unaweza fanya kitu nje ya kazi uende, watu waone umefanya makosa na kuji affect kazi zote, deal zote zenye ulikuwa nazo zimepotea. Kwa hivyo ni muhimu sana kukuwa na hiyo nidhamu ya kujiwekea we mwenyewe, si lazima mtu mwingine akuweke. Pia ni venye unaongelesha watu, vile ambavyo unaongelesha okay, kwa sasa
Watu unamaanisha nini? Wafanyi biashara ama unaongelesha wenye unafanya nao kazi ama clients ambao wanakupa kazi?
wafanye biashara, ni kila mtu, ni clients, ni brands na pia ni watu wa kawaida. Kwa sababu huwezi jua nani mwenye atakuwa the next brand ama mwenye atakupeleka kwa the next place. Kwa hivyo lazima ujue kuishi na watu na ujue pia wakati wa kunyamaza, because tuko kwa it's a very sensitive industry. Kuna kitu yenye unaweza sema leo inakufanya next week usiitwe the next shoot. Alafu pia tuko na sai, especially kwa wasichana, tuko na privilege, yani tuko na bahati sana, tunafanya kazi pia na wanawake wenzetu. Wanakuelewa even more kwa sababu so hiyo yenye umemention ya exchange, tuseme sexual advances na nini, imepungua kabisa. Sahii sidhani iko hata, kwa sababu a lot of the brand owners sahii ni wanawake. So kuna hizo boundaries, kuna hiyo discipline. Yeah.
Naam. Bila shaka maanake changamoto kubwa imekuwa humu nchini ni hiyo umeisema, nimesema imepungua kwa kiwango fulani.
Yeah.
Ni wapi umewahi itwa ukafika ukaona mkataba ule unaopewa pale haukukuridhisha na haufikii viwango vyako na ulihisi walikuchukuliaje yani?
Kuna wakati nilipigiwa simu, lakini nilipigiwa simu na agency. Mimi ninafanya kazi freelance, sikuangi part of an agency, lakini walinipigia simu wakaniambia kuna mtu anakuja. Ilikuwa kazi haraka, nimeambiwa tunafaa kuifanya I think ilikuwa siku 2, ilikuwa mambo ya haraka haraka, na unajua vitu za haraka mara mingi zinakwanga exactly.
Hazina baraka Waswahili wanasema.
So sasa nimefika huko nikapata ilikuwa brand ya pombe. Sasa mimi as a person sikuwa nimeambiwa kitu kama hiyo, na as a person siwezi, kuna venye siwezi jirepresent, kuna lazima kuwe na boundaries zako, so kuna vitu kadhaa siwezi advertise. Pesa ilikuwa mzuri, lakini sasa mwonekano wangu pia hiyo brand pia haiendanishi nayo, so ikabidi nimesema no. Ilinivunja roho kwa sababu pesa ilikuwa nzuri na kila kitu ilikuwa imeharakishwa, lakini representation haikuwa yangu. So nikasema tu no, na nikaenda nyumbani kwa
Kwa hivyo kuna brands ambazo wewe binafsi huwezi fanya nazo kazi.
exactly.
Zipi na zipi? Leo nijue, labda kuna mtu atusikiza hapa ameona, lakini anataka kuita kwa brand ambayo kesho utaenda kumwambia hapana.
Actually ni mbili siwezi, ama ni tatu siwezi kwa video vixen, kwa nyimbo. Sichukii ama anything, lakini haiendanishi na brand yangu kufanya kazi na yo kuadvertise pombe. Na pia ya tatu ni betting companies. Yeah.
Hili limeletwa na nini? Kichocheo cha wazazi ni wamishonari ama?
I think pia ni kukua, ni venye nimelelewa na wazazi wa Kristo na pia niko na watoto. So kukuwa na watoto wawili wanakuangalia, kuna vitu yenye siwezi endorse. Ni boundary tu na set. It's a very easy thing na watu wengi huelewa. Kwa hivyo wanaweza kosa kukuita kazi ya tuseme a betting company, lakini watakuita ya Tuseme ya exactly.
Ya soda tuseme, ya vyakula.
So kuna, it's a win-win. Exactly. Yeah.
Soko limekuwa kwa kiwango gani nchini Kenya? Mahali ukikaa wewe mwenyewe hivi ukiliangalia unasema tumekuwa kweli kweli.
Imekuwa kabisa kwa sababu nikianza wasichana walikuwa na kama hivyo wenye unasema pale, walikuwa na dance tu venye tulikuwa tunaanza ilikuwa hivyo. So sisi wengine tulikuwa tunakaa ni kama hatufanyi enough. Tukatoka hapo kwa hiyo kudance, mi nikaingia ingine ya kuigiza, ilikuwa ya kuigiza hiyo romance ya kutengeneza stories. Tukabuild kutoka hapo tukaingia kwa kuongea, na sasa tumetoka kuongea, sasa tumeingia sasa kufanya actual funny skits, sasa tumeingia kwa comedy na tunatoka hapo, I think sijui kwenye tunaenda next, but niko very excited kuona where we are going next. Imekuwa kabisa in the 4 years or 4, 5 years nimekuwa nikifanya hii kazi, tumegrow, tumefanya, tumekuwa tukibadilika. Unaenda ukijua, sikuwa najua naweza igiza, sikuwa najua naweza dance, sikuwa najua naweza.
High school ulikuwa unafanya nini kwani? Ulikuwa high school gani?
Nilikuwa State House Girls. Yeah, the State House Girls.
D.
The State House Girls. Nilikuwa msichana wa sciences na computers. Sikuwahi kwa vitu za drama, lakini kitu nakumbuka ni nilikuwa kwa modeling club. So naweza sema nilianza huko. State House tulikuwa na club moja ilitengenezwa tu, ilikuwa ya kufanya modeling hivi, na kuna wakati nakumbuka nilikatalk nikiwa peke yangu kwa stage, watu wakacheka. Mpaka sasa nakumbuka hiyo kila saa, every single time nikifanya catwalk mahali nakumbukanga pale State House hapo ndio nilianzia na bado naifanya sahi. Yeah.
Kwenye hiyo modeling kuna kuaga na siku wanasema siku ya shetani tu. Inatokeaga tu siku ya shetani tu.
Right.
Ishawahi kutokea moja ukasema ashindwe?
Si moja, si mbili, ni mingi. Kuna wakati wengine tumechelewa ama gari imegongwa ama ama hiyo siku manguo zimekataa zote kukutosha. Juu kuna wakati wengine hawako wana, kama tuseme uko na brand mpya unafanya kazi nayo, hawajui size zako. Umefika kwa shoot, kila kitu imeenda mrama, nguo hazitoshi. But sahii tunaenda tukilearn, kwa sababu kama sahii unaweza shika manguo nyuma, unajua kuna vitu tunaweza fanya tukiwa hapo.
Lakini si utakuja utageuka na watakuona.
Tukigeuka pia unageuka na tunashika huo upande mwingine.
Ewe.
Wewe kama vio utaona, lakini sisi kuna ukarabati tunafanya hapo. It's a skill. Yeah.
Kweli. Kweli kuna kukua katika tasnia hii.
Yeah.
Tumalize kipindi hiki kwa neno lako labda la ushauri kwa wale ambao wanakuwa, wale ambao sasa hivi wako the State House Girls, ambao wako likizo wanarudi shuleni na ndio wako kwa grade yao ya 10 ambao ndio inaangazia masuala kama haya sasa hivi kwa pakubwa, unawaambia nini?
Naweza taka kuambia kwanza, unaona venye mimi niliingia, hakuna mtu alinifunza, hakuna mtu aliniingisha, hakuna mtu alinipatia njia, ilibidi nimejipatia njia. Na mpaka sasa nasema it's always possible, unaweza, hii ni kazi inawezekana na kila mtu. Hakuna mtu anaangalia looks, kila mtu anaangalia kile ambacho mtu anaangalia ni, sijui nitasemaje, grit.
Iseme tu kwa Kizungu, haina neno.
Grit kwa vile ambavyo unaweza fanya kazi yako ni ile bidii yenye unaweka kwa kazi. Ni kitu unaweza jifundisha. Watu wengi wanafikiria ni mwonekano pekee, unaweza kuwa photogenic lakini huwezi simama mbele ya kamera uuze nguo, kwa sababu si tuko katika biashara yetu, si just modeling, yetu ni commercial modeling. So tunaweza kupitia hiyo ku move around. So it's possible, ni kitu unaweza ingia, unaweza learn, unaenda kwa YouTube, unaangalia, ama kwa Instagram, kwa TikTok, unaangalia venye Miss Kimani ana pose, unajifundisha, unaandikia brand, unawaambia unaweza fanya kazi kama hii, na unaingia. It's as easy as that. Yeah.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni ningependa kushukuru watu wote wenye wamefacilitate mimi kufika hapa. Hizo brand mbili zenye nimemention, Judy wa TG Collections, Maria na Vava wa Tuvae 254, na washukuru kabisa kwa sababu nyinyi ndio mmenikuza nikafika kwenye nimefika. Asante.
Asante sana mwelekezi wangu Dan Wanjano ama Dan wa Arsenali. Nimefurahia sana sehemu hii ya pili ya mitindo.
Nataka nipishe Ian Keitani sasa, naye anazo taarifa za News Desk kuanzia mwendo wa saa 7. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila tuungane alasiri kwenye mbiu ya KTN. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Kwa heri kwa sasa.